James Mawila Drama Boy. Habari za siku nyingi sana.
Bwana salama kabisa, kwema?
Kwema kabisa. Msondo Ngoma upo hapa na kuona upo na dogo Ibra Ngoma.
Ya.
Unasaidiaje katika kumchua na kumweka sawa? Maana muziki ni ya watu wazima, alafu yule bado umri wake ni wa vijana.
Ya, unajua hizi bendi tunazilisi, halafu tunawaachia nao watu wanatulisi. Ndio kawaida hizi bendi. Ndio maana unakuta toka miaka hiyo bendi imeanzishwa toka mwaka 60 mpaka leo ipo. Wanamuziki walianzisha mpaka leo, ukiangalia kuna dramu washapita watu karibu 7 mpaka imefikia hapa. Kwa hiyo tunaenda na seti, tunazeeka, tunaharisisha watu ili ziende hizi bendi. Ndio maana unakuta hata waimbaji unaona wako vijana pale wanaimba. Kwa hiyo kila sehemu tunaweka vijana ambao hata kesho sisi tumechoka tunasikiliza Msondo na Msondo inaendelea.
Kwa upande wako unamuonaje Ibra Ngoma kadri unavyomwangalia?
Kijana mwenye kipaji na atasaidia sana. Kwa sababu anaweza kupiga dramu, anaweza kupiga saksi. Na hapa sisi tuna upungufu wa saksi. Kwa hiyo uongo ujue tukipata mtu kwenye bendi kama timu mkipata mtu ambaye anaweza kupiga miguu yote au namba zote inakuwa inapendeza. Wakati mwingine anaziba magepu. Sababu kama anaweza kupiga gitaa, anaweza kupiga tena pale, ana idea kupiga kinanda, ana idea kupiga solo yule pale unavyomuona. Kwa maana anaweza kusaidia vitu vingi mbele hapo. Kwa hiyo wanamuziki kama hao ndio wanatakiwa.
James Mawila, umekaa pale Vijana Jazz kwa muda mrefu kidogo na ni bendi ambayo hivi sasa imeshapotea, yani haipo tena kwenye ulimwengu wa muziki. Ili halikuumizi?
Linaniumiza sana kwa sababu ndio bendi yangu ya kwanza. Yaani mimi ukinikata hapa moyoni sasa hivi Vijana Jazz. Hamna kingine. Yaani hamna bendi yoyote nyingine ambayo naipenda mimi kama Vijana Jazz. Kwa sababu ndio nimekulia pale toka nimeingia pale 93. Kwa hiyo unavyoiona vile inavyokuwa leo inaniuma sana. Mimi nilikuwa nataka ishaini. Lakini inakuwa kama vile unavyoona Mtibwa ilivyo. Inatoa vipa. Saizi hapa ukienda kila bendi huwezi kukosa mwanamuziki wa Vijana Jazz, huwezi kumkosa. Kila bendi unayojua wewe hapa nenda. Kwa hiyo inakuwa kama vile unavyoona Mtibwa hivyo shuka na Vijana Jazz ndio hivyo hivyo, inatoa vipaji watu wanaondoka, wanatoa vipaji watu wanaondoka. Tena ile ndio bendi ambayo yani inaweza kukuchukua wewe ukaanza mwanzo, ikakufundisha, mtu akakusikia akajua kama wewe mzoefu.
Unafikiri kufa kwa Vijana wa Jazz tumlaumu nani?
Uongozi tu. Uongozi, kwa sababu uongozi wao unabadilika. Anakuja mtu mwingine apendi mambo ya muziki, akija mwingine anapenda muziki. Yaani ndio tatizo vile bendi za chama zilivyo. Bendi za chama zilivyo kama vile unavyoona bendi za jeshi. Yaani hivyo hivyo. Anaweza akaja kiongozi anapenda muziki, bendi itashaini. Akija mwingine hapendi muziki, labda anapenda taarabu, muziki wa taarabu, basi itashaini taarabu. Mwingine akija anapenda mpira, basi bendi za fizi itapendeka mpira. Hivyo yani.
Unafikiri Vijana Jazz kuna uwezekano wa kufufuka upya?
Haiwezekani. Yaani ni sehemu moja ina rasilimali watu hawaioni. Lakini sehemu moja ina rasilimali kubwa sana. Yaani hata kama wao wameshindwa, wangemtafuta hata tajiri tu yoyote aichukue ile bendi, alafu ipige zile nyimbo zake. Alo, hela ipo pale. Ila watu hawajui. Unaona?
Tumekuona Vijana Jazz kutoka pale ukaingia Msondo Ngoma. Vipi kuhusu Sikinde? Hujawahi kuifikiria kwenda kupigia?
Kufikiria kupiga Sikinde? Yani bendi yote mimi nafikiria kwenda kupiga. Bendi yoyote napiga. Ila si nategemea na maelewano. Kama mtu atanihitaji naenda. Sababu muziki si biashara.
Wakiibuka ghafla hapa wanamuziki wa Sikinde wakaomba kupiga nyimbo mbili kwenye jukwaa la Msondo, unaweza kukaa juu huko kwenye kukalia chombo uka support?
Nyimbo nyingi nazijua za Sikinde.
Kwa mfano zipi na zipi?
Kwa sababu mimi nimejifundisha nyimbo za Sikinde sana kuliko za Msondo.
Kwa mfano nyimbo zipi na zipi?
Nyingi Conjesta, yani Conjesta nini, Naomi, nini hapa nini. Alo, nyimbo nyingi sana unajua za Sikinde naziwa.
Umepiga drums na katika enzi zako umekutana na Wakongo wengi ambao wengine hivi sasa hawapo kwenye ulimwengu wa muziki kama vile Enoch Kang'ombe, Saidi Chipembele. Ukiangalia mwanamuziki gani wa drum, mcharazaji drums ambaye hivi sasa pengine hayupo au kama yupo, unafikiri kipaji chake kinakugusa moyoni?
Halo, Saidi Chipembele bwana. Huyu mtu hatari sana. Ninapokuambia huyu mtu hatari, hakuna nani Tanzania hapa hakuna hajatokea mpiga drum kama yule. Na nikisema hivyo watu wengi wanaweza wasinielewe.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hivi leo unaweza kufika sehemu kama hivi bendi ina mpiga drum kakaa, mnaanza lumba, mtu anapiga biti ambayo anapiga Wela Soni, mtu anapiga biti ya lumba ya kawaida, lakini yule mtu alikuwa anabuni. Yaani wewe ukisikia drum aliyopiga yule unaisikia pale pale akapiga yeye tu, hamna mtu mwingine. Anabuni, yani anatengeneza.
Miongoni mwa nyimbo za Sikinde ambazo au OSS ambazo bendi amepitia ambazo amekunguta drums kiasi kwamba wewe anakufurahisha zaidi ni nyimbo zipi na zipi?
Mtoto akililia wembe, kata maji ukweni, soma shule kwa bidii. Halo, karibu zote halo.
Nyuma ya James Mawila unamwona mcharazaji drums gani?
Mimi sijaona anafuata nyayo zangu, ila wapo wazuri wengi. Wapo kina James Kibosho. Wapo wazuri.
Kwa nini sasa wewe wakati unaanza kupenda muziki uliamua kujifunza drums badala ya vifaa vingine?
Mimi drums sijapenda, ila ilitokea tu nikaweza. Lakini mimi nilikuwa napenda sana kupiga gita. Mimi nilikuwa najifundisha guitarism, nilikuwa napenda sana. Baadaye nikawa napiga bass vizuri tu. Lakini baadaye sasa wakati tunapiga, kwa sababu mimi shule nilikuwa napiga brass band. Unaona? Kwa hiyo kumbe ile idea ile ilikuwepo kichwani. Sasa siku hiyo mpiga drum wetu Kalinga kuja kupiga, mimi nikakaa nikamwambia tuanze mziki. Walivyoanza mziki mimi kupiga naona niko mle mle bwana. Kwa nini? Watu wengi wakapenda wakaniambia bwana wewe jifundishe drum bwana ndio itakutoa haraka. Na mimi nikaona kumbe basi ningeingia kwa drum. Basi toka hapo watu wengi wananitumia kwenye drum. Lakini mimi najua kuimba naweza. Kupiga gita mimi basi naweza.
Ukiwa pale Vijana Jazz na tunavyosema hapa kwamba umepitia bendi ile, pengine mashabiki baadhi ya watazamaji hapa wanaweza wasikutambue sawa sawa, labda unaweza kuwakumbusha baadhi ya vibao ambavyo umeshiriki kwa ukamilifu katika kurekodi.
Bendi ya Vijana Jazz. Halo, bendi yani nyimbo nyingi sana, kuna Chivalavala, kuna pati ya kuaga maskini, kuna simu ya mkononi, kuna taa nyingi sana lo mpaka zingine si
Kwa nini nyinyi wapiga vyombo hasa drums, tumba, mnakuaga wavivu wa kutunga nyimbo mnapokuwa kwenye bendi, hata kama utakuwepo hapo kwa muda mrefu kiasi gani?
sisi sio wavivu, ila mara nyingi waimbaji wanapenda sana kujipendelea. Sio wavivu. Wewe akatoa nyimbo yako, lakini mwimbaji naye akitoa nyimbo yake anaonekana yeye ndio wa maana, anasikilizwa yeye. Unaona, lakini wapo watu wanaelewa kama na huyu akitunga anatunga.
James Mawila, ukiwa wakati uko Vijana Jazz pale, mwanamuziki gani ambaye alikuwa na kipaji ambacho mpaka sasa hujaona?
Jerry Nation. Jerry Nation Dudumizi, huyo mtu bwana hatari sana. Sijai kuona. Sijai kuwa na fundi kama yule. Wao ndio wanifundisha muziki na Rashidi Pembe.
James Mawila, asante sana.
Bwana mimi nashukuru sana mwanangu.
Asante sana.
Yeah.